Ninachotaka kukwambia ni kwamba
Baby, I say sorry.
don't sorry me. Stupid.
Eh?
Eh.
You call me stupid for what?
Sikiza.
Am I stupid now?
Yes, you are very stupid. You are very, very stupid.
Okay, I'm stupid.
Wait, wait, wait.
I'm sorry. I say sorry. Do you want me?
Okay, wait.
What do you want me?
Okay, wait. What I just want to tell you, it's over between me and you.
Huh?
Mimi na wewe, huu ndo mwisho wetu.
Why over? Why over, baby? For what? Huh?
I'm done.
Okay, I'm sorry. I say sorry. Please.
Huyu Manunu. Manunu.
Anyway guys, umenielewa? Mi nataka kusema kitu kimoja. Mama, is that you drink?
Yeah.
Okay, let me put this away.
Big boss.
Umenielewa?
So shida zako.
Natamani kwamba watu wote mnyanyuke sasa hivi.
Kitafrija fulani hivi.
Yaani kitu fulani hivi, umenielewa? Umenielewa? Z, I don't see you. I won't see you, Z. Baby, come outside.
Yep. Okay.
Yeah.
Everybody clap your hands. It's beautiful. We have a beautiful night.
Yes. Yeah.
Yeah. So,
Ninachotaka kusema,
Naam.
kila mtu anamjua Frida.
Ah, tunamjua shemeji yetu.
Frida is my everything in my life.
Kigoli. Wife to be.
It's not like about being in my,
Sasa tatizo sasa. Yaani tatizo mnatutambia sasa.
sio kwamba tunatamba, lakini ninachotaka kusema,
yeah.
nyinyi ni baadhi ya marafiki zangu ambao mko sana karibu na mimi. Umenielewa? Sasa nilitaka kutumia this moment kuwa pamoja na nyinyi kama mashuhuda. Umenielewa? Mashuhuda kwa maana gani? Umenielewa? Wote mnajiuliza mashuhuda kwa maana gani?
Ndio tunasubiria tuone.
Huyu ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Yani brother.
Yes. Sasa nataka kusema Frida ndo maisha yangu, mimi ndo Frida
Yeah.
Naam.
na Frida ndo mimi. Sasa nilikuwa natamani kwa muda huu mchache tulioupata kuenjoy pamoja, umeelewa? Thank you very much Z, umetuimbia nyimbo nzuri, umeelewa?
Sorry.
I do appreciate it.
Ah.
Ah, my guy.
See?
It's a blessing. It's a blessing.
Anaweza.
It's a blessing.
Papa boss.
The fighting.
So
Yeah.
kwa kipindi hichi nilikuwa natamani
Ndio.
I've got a little bit surprise to you, babe.
Ah.
Could you please close your eyes?
Mambo ya surprise hayo.
Vitu ambavyo sijavizoea hivi.
Close your eyes, please.
Funge macho.
Kamacho. Ah.
Ala.
Ah.
Ah, mapenzi bwana.
Yeah. Close your eyes, baby.
Mbona kama mnanishawishi hivi yani?
Ah. Mapenzi achana nayo.
Yatima mapenzi, yatima mapenzi tumetulia.
Eh bwana. Ah. Ah.
You.
Hey, hey.
Could you marry me?
Na aseme yes.
Bibi harusi tunaye
Na aseme
Yeah.
hatuna.
yes.
Na tunatamba naye.
Tunaye.
Open your eyes. Open your eyes. Could you marry me, baby?
Wow.
Ah.
Yeah. Yeah.
Bibi harusi tunaye hatuna.
Na aseme yes.
Tunaye.
Na aseme yes.
Na tunatamba naye.
Na aseme yes.
Wisdom. Mara ngapi nishakwambia mambo mimi sitaki? Mara ngapi? Yaani kuniita kote ndio kuja kunifanyia hivi vitu. Seriously. Nishakwambia sikupendi.
Frida, you know I love you.
Hmm? I love you too.
Hmm?
I love you too.
Unajua I can't live without you. For really. I love you. From my heart, to be honest.
I love you too.
Hii ndoto niliyoota jana, sijui nimwambie au basi tu achana nayo, hamna haja ya kumwambia.
Vipi?
No.
Uko sawa?
Okay.
Yeah.
Anyway, leo nahisi anyway,
Vipi, uko sawa?
no, I'm okay. Nilikuwa nasema leo tunaweza tukatoka tukaenda kula nje.
Kwa nini?
Au pekee tubadilishe mazingira au
Sawa. Haina shida. Tunaenda kula wapi?
Buda,
Niambie mkuu.
Nimekusurprise leo asubuhi hivi.
Mimi mwenyewe nimeshangaa huyu sasa. Nakuaje tena asubuhi asubuhi saa hizi?
Yaani huwezi ukaamini.
Kulikoni tena?
Hapana Buda, kuna kitu kimeni stress kidogo, kimeni stress sana. Sasa nikaona bora nipite ni seek your advice.
Sawa.
Umenielewa eh? Saa nyingine ushauri ni kitu kizuri sana.
Usijue na kuna vitu
Kuna ndoto kiukweli, nimeota ndoto.
ndoto.
Hii ndoto sio nzuri kabisa.
Sawa.
Yaani ndoto imenivuruga kabisa kabisa, imenitoa kwenye mstari.
Okay.
Yaani ni ndoto fulani hivi. I can't say, lakini
Embu nihadisie na mimi kidogo nione kama nitavurugwa kama ulivyovurugwa wewe.
najua nimeota ndoto na namvisha pete ya uchumba Frida.
Ah, demu wako yule. Okay.
Namvisha pete mbele ya halaiki ya watu. Umenielewa?
Sawa.
Mtu mzima nimepiga goti chini. Umenielewa? Nimetoa pete kwa mashamshamu, yani nafungua. Umenielewa? Pete inang'aa kito fulani hivi, yani pete fulani hivi, yani ya kweli ya mwendo.
Kibahaba. Sasa.
Na nataka kumvisha Frida. Umenielewa?
Sawa.
Frida anakataa, anakipiga kile kipete. Umenielewa? Kipete kinadondoka.
Amegoma.
Anasema nilikwambia mimi nataka kuolewa na wewe.
Okay.
Tena nakwambia kuanzia hivi leo mimi na wewe is over. Umenielewa? Sihitaji, yani Frida akabadilika kawa kama mbogo. Babu, nimeshtuka na napumua kwa kasi, yani nimekosa amani kabisa. Unajua kuna ndoto unaamka unacheka, yani unajua, yani kuna ndoto fulani unalala ukiamka unajikuta unacheka, yani unaelewa? Lakini ile ndoto nimeamka, yani sina amani, yani amani imetoweka. Umenielewa? Nikasema what is this? Umenielewa? Ndio maana nikasema nipite, nikasema labda ndugu yangu kabla sijafika ofisini nikupitie hapa nijue labda wewe kidogo una elimu ya vitu kama hivi vya ndoto ndoto, una uwezo wa kuread hizi.
Unajua yaani unaona ninavyocheka hivi? Yaani sio kuona kama labda nakudharau. Braza hapo ulipo, yani tangu umezaliwa mpaka umri huo bado unaamini ndoto yani?
Yaani mimi hapo unaona kipindi nipo sekondari nilishawahi kuota na miliki milioni 200 na gari. Wewe unajua maisha yangu.
Utazipata tu.
Ah, wapi? Oya. Ukikaa mara simbi mkubwa ameingia. Mara mjomba huko kameza shoka. Mara sio watoto wa sister wanataka hela. Mshahara wangu unaoona ule pale milioni 200 na gari ile hapo. Blaza, hizo ni ndoto tu. Yaani hizo ni ndoto kama ndoto nyingine. Yaani unajua mimi nikaa najaribu kuwaza, yaani kuna shida gani? Blaza, umekaa mwanangu unaamini kabisa ndoto.
Ya, lakini kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nakumbuka bibi yangu aliniambia kitu. Kila ndoto unayoota ina maana.
Ah. Sikiza nikwambie bro.
Umeelewa? Na kuna wanajimu wanajua kutafsiri hizi ndoto. Umenielewa? Sasa lakini umenipa moyo pia kuniambia kwamba
Iko hivi. Wanajimu. Wewe umeamka hapo umepitia kwangu, kutoka hapo unaenda kazini. Huyo mnajimu ndo kazi yake hiyo yani. Yaani kuja kukwambia wewe umelala umemwacha mke wako, sijui nini kitatokea. Wewe Frida si mnawasiliana nyinyi?
Nasikia.
Sasa ani umeota amekuacha uko serious hivyo wakati mtu mnaongea. Alafu masuala bibi, unajua wazee wa zamani washatudanganya sana. Washatuambia sisi mtu akikuruka urefuki. Kuna watu kibao washaruka. Kuna watu kibao washaruka na warefu vile vile. Bro, hizi ni ndoto tu kama ndoto nyingine. Yaani wewe fanya mambo yako, yaani wewe fanya mambo yako mshikaji wangu. Achana na ndoto. Mambo yamebadilika. Achana masuala ya ndoto. Hiyo ndoto tu kama ndoto nyingine. Wewe ulikula ukashiba. Umeshaelewa? Yaani ulikula ukashiba.
Yaani kwa kifupi Buda, unachotaka kuniambia labda naweza nikakuelewa kwamba wewe huna utaalamu na mambo ya ndoto.
Hakuna cha utaalamu mjomba. Yaani ndoto mwisho wa siku ni ndoto tu. Yaani hata iweje, ndoto ni ndoto. Oya bro, achana hizo mambo. Yaani wewe fanya mambo yako.
Okay.
Frida si yupo? Na si mnawasiliana?
Frida yupo.
Kiko wapi sasa? Unampigia simu anapokea, mnakutana mnaongea. Sasa umelala umeota akakuacha. Upo serious mjomba, umekuja asubuhi asubuhi kabisa. Oya bro, achana hizo habari mjomba.
Acha niende kazini anyway.
Hilo ndo la msingi sasa.
Acha niwahi kazini sababu ila imeniharibia siku yangu ya leo.
Inatokea, lakini mimi ninachokwambia wewe kapige kazi mjomba. Ingekuwa mwasiliani apokee simu zako hapo sawa. Kila siku upo naye bwana. Alafu unaota eti kakuacha ndio unakubali.
Hey,
Mm?
nakupenda.
Yeah, mm.
I love you so much.
Mm.
Unajua nahisi nini?
Mm.
Wakati sahihi wanasema ni wakati wa Mungu. Umenielewa?
Mm.
Na sasa hivi ni wakati sahihi. Umenielewa?
Unamaanisha nini?
Namaanisha sasa hivi, sasa yani muda sasa hivi. Unajua it's been too long me and you. It's 2 years and a half now, yeah?
Mm.
Is it? Ah, kwa hiyo mimi sasa hivi what I plan, umenielewa?
Mm.
Nataka sasa nikakutambulishe nyumbani kwa wazazi wakujue, tufanye hivi vitu rasmi sasa. Let's go to another level.
Mm.
Hmm?
Babe, mbona kama mi naona kama sasa hivi bado bwana.
You mean bado?
Mi naona bado sasa hivi bado mapema. Kwani wangapi wanakaga kwenye mahusiano mpaka miaka 4 ndo wanaoa? Sasa 2.5 tu. Ah, mi bado siko tayari bwana.
Hmm?
Mi siko tayari. Babe, tunatakiwa tukaekae kidogo. Alafu ndo tutaoana.
2.5 bado?
Bado. Kwani wewe unanijua kila kitu vizuri?
Wewe mimi sikujui wewe nini, yani nini mimi sikujui.
Mi bado sijaridhika. Tukaekae bana kidogo bwana.
Okay, anyway, lakini hata kama hilo sio linakuwa na shida, basi sasa tupate hata mtoto. Hmm?
Mtoto.
Hmm.
Mtoto.
Yes.
Tatizo wewe unapenda kuchukulia vitu tu hivi hivi. Yaani mimi napataje mtoto kabla sijaolewa?
Baby, what do you want?
Nataka tu nani tuishi tu. Mbona tunaishi vizuri? Mbona wewe unaharakisha mambo?
Up to when? Yani sasa age is yani unajua kuna utofauti wangu mimi na wewe. Unajua according to age wise. Umeelewa? Kuna wakati sasa hivi mimi ni wakati wangu sahihi sasa. Umeelewa? Wa kuwa na familia. Umeelewa? That's why I push it. Umeelewa? Yani I have to, yani lazima nifanye hivyo, nikuchukue, nikupeleke nyumbani, nikakutambulishe, unaelewa? Nikuengage, umeelewa? Let's start our family now. The time is now.
No.
Hmm?
That is for you, not for me.
What do you mean, baby? For me? Me and you, we are together. We are there.
I know, I know love, lakini mimi sasa hivi siko tayari kuolewa.
Solid and
Bado bado na mtoto nataka nipate tukiwa kwenye ndoa. At least hata tukae miaka 4 kwanza kwenye ndoa.
miaka 4. Yani from now another 4 years. Oh,
No, another 2, 2.5
2.5. Oh baby, no.
Or 1.5.
You're not serious.
I'm serious.
Kwa hiyo hutaki mimi
No, sio sitaki, usinifikirie vibaya. Bado bado love, bado bado, yani kweli tumekaa kwenye mahusiano miaka 2 tu ndio unaona kama ndio tumemaliza kila kitu.
Basi nizalie mtoto.
Mtoto tutamzaa tukiwa kwenye ndoa.
Basi tuoane.
Nimeshakwambia tutaoana tukifika miaka 2 mingine na tutazaa mtoto tukiwa kwenye ndoa. Hutaki basi.
Babe, babe.
Ah,
I'm sorry.
it's okay, good night.
I say sorry.
Yaani Diva, kilichonileta hapa nataka unishauri, maana mwenzako mimi nimechanganyikiwa.
Yaani wewe tena, yaani hadi uwe na jambo lako limekukaa hapa ndo nikuone hapa nyumbani kwangu, vinginevyo sikuoni hadi nakutafuta. Frida, Frida, aya niambie mama, una jambo gani?
Ni unishauri, maana kichwa changu naona kinachanganyikiwa.
Ah, mwana mpotevu, niambie, nataka nikushauri.
Wisdom.
Wisdom
Wisdom ananichanganya.
kafanya nini tena?
Eti ananiletea habari za kunioa. Jana ananiletea habari za kunioa. Eti tufunge ndoa. Sijui tuanzishe familia hivi, ana akili kweli?
Hivi Frida, are you aware of yourself kweli wewe? Kaka watu Wisdom anataka afuate formalities, mila na desturi zetu wa Afrika, akuoe kiheshima, akuheshimisha, kuweke ndani. Tatizo nilikuwa wapi hapo?
Simpendi. Na wewe unajua kabisa mimi simpendi Wisdom, nampenda Lennox.
Hivi Frida, unafahamu kuna wakati inatakiwa utumie akili na sio hisia? Huyo Lennox wako ameshakwambia hata jambo la ndoa, ashakwambia hata engagement ring akuvalishe, ashakwambia hata kama anataka kuwa uwe mke wake kwenye maisha. Kwa nini unataka kuondoa bahati yako ipite kati Wisdom kakatu anakupenda yule Frida? Una matatizo gani?
By the way, mimi mwenyewe sihitaji ndoa kwa sasa.
Oh my goodness. It's pointless talking to you. Lakini kwa ushauri wangu mimi kama rafiki yako, baki na Wisdom. Wisdom anakupenda. Wisdom anakuishia mema kwenye maisha yako. Unlike huyo Lennox wako. I'm out of that. Mimi kwa Lennox kwa kweli sio kweli. Wisdom ndio chaguo langu kama shemeji yangu.
Kwa hiyo unataka mimi niingie kwenye ndoa na mtu ambaye simpendi? Kweli hiyo itakuwa ndoa au matatizo? Si ataniua mimi.
Nothing else to say, lakini kwa Lennox I'm out of that. Hapana. Ushauri wangu mimi kama rafiki yako, stay na Wisdom. Stick kwa Wisdom.
Kwa hiyo huo ndio ushauri wako?
Mimi kama rafiki yako nakuishia mema, stick kwa Wisdom mpenzi. Achana na Lennox. Lennox
Basi basi basi. Nilikuja hapo kuomba ushauri lakini naona kama uko upande wa Wisdom.
Bwana, mimi nishakushauri achana na Lennox, baki na Wisdom mpenzi.
Basi kaniletee maji ya kunywa.
Leo si upo, tunapika pika mpaka baadaye au?
Kaniletee maji ya kunywa Diva.
Au ndo mwa hilo Lennox lako. Bwana baki mpaka jioni jioni tunashinda na angalia movie.
Si ndio? Bana, hebu hata smile basi.
Kiongozi vipi yani? Naona ujio wako leo umechoka choka. Umekuja na mpya gani tena?
Maisha haya. Maisha yanaweza kuchosha sana mdogo wangu. Mimi nimechoka.
Sema naye ujue sometimes una panic sana unajua. Nini tena?
Toto.
Yaani umesimamia mguu wako ule ule. Ai bana.
Lakini nikwambie buda kitu. This time. Hii ndoto ni ya kweli. Yaani hii ndoto niliyoota. Ile ndoto niliyoota. Ile ndoto. Nahisi ni ndoto ya kweli.
Yaani nini kimetokea?
Siacha. Nakwambia kuwa uyaone.
Yaani bado yani sijapata picha kidogo. Nini kimekusibu?
Unajua jana usiku nimelala na Farida. Nikaongea naye, nikamwambia Farida, tumekuwa kwenye haya mahusiano ni zaidi ya mwaka wa pili sasa. Umenielewa? Sasa hivi ni wakati sahihi kabisa wa mimi kukuchukua. Umenielewa?
Yaani kwa maana ya kumuoa.
Kumuoa. Yaani kwamba sasa
Hilo mimi mwenyewe na support.
Nimchukue, nimuintroduce, tufanye masuala mazima yanayohusu marriage, mtambulishe kwetu. Umenielewa? Yaani sasa hivi ni wakati sahihi kabisa.
Ni kweli hata mimi naunga mkono. Miaka miwili sio midogo.
Umenielewa? Alafu tumejitafuta, tumejipata.
Sawa sawa.
Umenielewa? Sasa kitu sahihi na wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Sasa tuwe mke na mume.
Ni kweli.
Yule mwanamke kakataa kata kata.
Amegoma.
Naambia, yani kagoma. Naambia sasa unatakaje? Umenielewa? Ananiambia give me another 2 years think about. Unafikiria nini? Wewe tuko kwenye mahusiano mwaka wa pili.
Alafu anaomba tena miaka miwili.
Unaomba another 2 years. Yaani bado miaka miwili anataka kuendelea kufikiria kwamba bado tutaingia kwenye mahusiano. Sijamuelewa unajua. Basi nikamwambia sawa. Labda swala la ndoa limekuwa kubwa. Umenielewa? Nizalie basi hata mtoto. Umri unakwenda. Huku kwa wazazi nako kelele zishaanza kuwa nyingi. Umenielewa? Mama anataka kuona wajukuu. Umenielewa? Mama anaona haiwezekani nyinyi mkawa kwenye mahusiano. Unasubiri nini? Umenielewa? Hilo nalo kakataa. Umenielewa? Sasa kila kitu utaki mama, unataka nini?
Mimi ninachokiona hapo mjomba, mimi nadhani ungetoa muda. Kwa sababu cha msingi mimi ninachokiona hapo, yani bado hamjaachana. Sio nifahamu hapo eh? Yeye ameomba muda. Sio kwamba tuachane. Alafu mimi na mzee wangu mmoja hivi alisha kuniambiaga, yani ndoa ni kama ushuzi. Ushaelewa?
Sijakuelewa.
Yaani huku kujamba huku. Yani ndoa inatokeaga tu. Yani inatokeaga tu.
Yaani haina kujipanga.
Yani Unajipanga kwenye kutimiza ile shughuli husika.
au unamaanisha nini?
Lakini yale makubaliano au ule mvutano wa wewe na yule mwanamke, yani unakujaga tu automatically. Yani unasema kwamba wenyewe wanasema kwamba wanawake ndio wanatengeneza mazingira ya ndoa afu sisi tunaoa. Kwa hiyo ikitokea mwanamke hajatengeneza hayo mazingira, kunakuwa na ugumu kidogo. Lakini kwa sababu ameomba muda, umeona? Na yeye ndo mtu ambaye anatengeneza mazingira ya wewe kuoa, mimi sijaona tatizo hapo. Ni kumvumilia tu. Alafu hata hilo swala la mtoto, wengi wao wanapenda kwamba wazae wakiwa ndani ya ndoa. Alafu kuna ambao wanapenda Wazae kabla ndoa. Kwa hiyo inawezekana labda yeye amechagua kuzaa akiwa ndani ya ndoa na ameomba muda. Kwa sababu unampenda, mimi nadhani ungemvumilia tu. Kwa sababu hamjaachana.
Unajua Buda, kwanza nashukuru tu kwa mawazo yako, kwa sababu ujue mawazo sio mawazo ni mawazo, umenielewa? Mawazo ni mawazo, na napojaribu ku seek advice from different people, it's like yes, nataka
Unapata kitu, unachukua huku, unachukua huku, unachanganya na zako.
niangalie labda mimi mwenyewe ndio niko na shida mwenye hilo, umenielewa? Au na overreact, I don't know, lakini
Yani unajua shida iliyopo, wewe unapenda huyu. Yaani wewe unampenda yule mwanamke.
hilo ndio hicho ni kitu kiko wazi.
Sasa kwa kila kinachotokea kwenye mahusiano yako wewe unakibeba. Ndio, yani hiyo ndio changamoto. Lakini mimi naona simple tu. Ameomba muda, hajakuacha, mpe muda.
Basi sawa, haina shida, umenielewa?
Ah bro mwanangu. Yaani mpaka siku unakuja kuingia ndoa kwenye ndoa na yule mwanamke. Inabidi tupige bonge moja la pati.
Nitafika nimechoka. Diva, unajua toka nimekuja kuna kitu nahitaji tuongee cha msingi sana.
Unajua umeni surprise. Mwenyewe ulivyonipigia simu kwamba una jambo unataka kuniambia, I was kinda like nervous kwamba kuna nini leo.
Unajua huu ni mwaka wa pili tuko mimi na yeye, umenielewa?
So what the problem?
It's not a problem actually, lakini kila kitu umenielewa, ninachomwambia hataki. Sasa what kind of relationship is this? Nimemwambia okay fine, umenielewa? Tumeshajitafuta, tumeshajipata, umenielewa? Basi twende nyumbani hata nikakutambulishe, umenielewa? Ndugu zangu sasa wakujue, umenielewa? Ni wakati sasa tuanze maisha, umenielewa? Umri nao unakwenda, umenielewa?
Yeah, it's true.
Mimi umri wangu sasa hivi bado nimechelewa pia, umenielewa? Namwambia basi tuzae hata mtoto. Hataki, kila kitu kizuri yeye hataki, anataka nini?
But how comes? Mbona hayo ni mambo mazuri sana.
Sasa as you ask me, I ask myself, kwa nini hataki? That's why I come to you.
And did you ever maybe ask her why hataki? Maybe she has some reasons.
Ana sababu, anasema bado, yani she's not ready yet. I'm not ready yet. I said, when are you gonna be ready? 2 years now.
It's quite long.
2 years you're not ready.
2 years.
When are you gonna be ready? After 5 years?
Relationship is quite long.
Mimi nahisi watu wanapenda awe na mtu ambaye yuko serious, waingie kwenye ndoa, kwenye vitu kama hivyo. Yeye hataki, anataka nini?
Of course, we all want a serious one. Hatutaki hizi randomly, unajua, just umekuwa naye 1 month, 2 months and then broke up. Oh, nobody wants that.
To be honest, she stressed me big time.
All right, to cut story short, what do you want me to help you?
Sit down with your friend.
And then?
See? Have a word. See that why she don't want.
Getting a little bit awkward.
Oh,
Kama wewe umeshindwa, how come mimi nitawezaje?
it's your friend. You know unajua kuna maongezi ya wanawake. Unaelewa? Mnaongea maongezi ya kike. Atakwambia staki, staki kwa sababu gani? I don't want. No, labda I'm just waste my time for nothing. Do you get me?
Yes, I get
But to be honest, mi nampenda Frida.
We all know that.
Umenielewa? Na ni mwanamke wa maisha yangu. Umenielewa? Sasa anapokuwa hataki sasa tufanye yale maisha ambayo yanatakiwa kuwa maisha, ananichanganya to be honest.
Oh, well. I have had you, my in-law, and just calm down. Nitaongea naye, I'll convince her. I'm sure everything's gonna be alright.
Ah, thank you.
I will. And matter of fact, I'll call her this evening.
Let's go out somewhere, sit and chill and have a sleep, whatever.
So you want to get me out?
Yeah,
Or not. Let me close the gate and then we can go.
there you go.
All right. All right. Let's go.
Babe. You okay, mama? What's the matter? Huh? Are you okay?
Wewe, usijifanye hujui ulichokifanya.
I do anything wrong here.
Oh.
Hmm?
Why are you telling other people about your secret life? You act like you don't know, right? Kwa nini umetoka hapa umeenda kumwambia Diva mambo yetu?
Sikuwa na nia mbaya. Umenielewa? Tulikuwa tunaongea tu friendly, yani kwamba sio kwamba kwa ubaya. Is it kitu ambacho kimekasirika? Listen baby, please.
Hey, hey, don't hug me.
What's the matter? Okay. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Don't sorry me, please. Ninachotaka kukwambia ni kwamba
Baby, I say sorry.
don't sorry me. Stupid.
Eh?
Eh.
You call me stupid for what?
Sikiza.
Am I stupid now?
Yes, you are very stupid. You are very, very stupid.
Okay, I'm stupid.
Wait, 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 wait.
I'm sorry. I say sorry. Do you want me?
Okay, wait.
What do you want me?
Okay, wait. What I just want to tell you, it's over between me and you.
Huh?
Mimi na wewe, huu ndo mwisho wetu.
Why over? Why over, baby? For what? Huh?
I'm done.
Okay, I'm sorry. I say sorry. Frida. Frida. Frida ameniacha. Siamini unajua.
Lakini huoni kama hilo ni jambo zuri? Mimi naona wewe hauna haja ya kujistress kama hivi unavyofanya. Unajua mimi nimetoka kazini moja kwa moja nimepita hapa kwa ajili tu ya simu yako. Na unavyo sound, ulikuwa una sound vibaya. Nikajua tu kuna kitu. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua wanawake wako wengi. Wala hata upaswi wewe kupata shida eti kuanza kumfikiria mtu mmoja kwenye maisha yako. Mimi najua kweli shemeji yetu ulikuwa unampenda, lakini basi haijawa riski hiyo.
Yona, nisikilize nikwambie ndugu yangu. Frida ni mwanamke wa maisha yangu. Bila Frida mimi sitoboi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ukisema Frida ni mwanamke wa maisha yako, ni ukweli kulingana na vile ambavyo nyinyi mlikuwa mnaishi. Lakini Mungu naye ana makusudi yake. Sasa kama kakupa ndoto, unajua ilikuwa ni mara ya kwanza, tukasema ni ndoto tu. Lakini hii imetokea ni mara ya pili. Wewe sasa hivi unaniambia ulikuwa unaenda kupropose, akakataa. Hauoni kama hapa kuna kitu ambacho wewe unaonyeshwa? Mimi ngoja nikushauri kitu kimoja. Jambo zuri la kufanya ambalo wewe unatakiwa sasa hivi ufanye, acha kujistress. Wala hata kusema unywe mapombe, hata ukinywa mapombe pipa zima haitakusaidia chochote. Kaa vizuri tu, fanya shughuli zako, tulia. Mimi naamini unaweza ukakutana na mwanamke mzuri ambaye atakufanya wewe utamsahau huyo Frida. Yaani anaweza akawa ni mbali ya Frida hata sijui mara ngapi.
Nisikilize. Mimi nimekuita. Nataka unisaidie.
Sawa.
Saidie mimi ndugu yako. Siwezi kuishi bila Frida. Please naomba.
Yaani usiwaze kufanya kitu kibaya eti kwa ajili ya mahusiano. Anyway, mimi najua unachokipitia sasa hivi. Wala hata usipate tabu, wala hata haina haja ya kulia eti na kupa hiyo. Kwanza mimi nilikuwa natamani hata tutoke basi leo. Sababu mimi nimetoka kazini, nilikuwa napita hapo kwa mama Naliu nikale mara moja then niende nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukajiandaa tutoke wote twende tukale. Maana najua ujala na mapombe haya tangu asubuhi mpaka sasa hivi utakutana na mambo mengine. Yaani utazalisha vitu vingine. Wewe nenda ndani jiandae twende tutoke ukale, alafu mambo mengine utajua baadaye.
Vipi mwenzetu? Mbona hawa wamevurugwa namna hiyo?
Mimi hata sio mkaaji. Nimekuja tu hapa kukufikishia taarifa fulani.
Hold on, hold on. Maana mapigo ya moyo yote yashaanza kwenda mbio. Kwema kuna usalama huko?
Hakuna usalama, mimi na Wisdom basi.
Toba.
Yaani na nishamwambia ukweli kabisa kama mimi na yeye basi.
Hivi Frida una akili timamu wewe? Una akili vizuri kichwani wewe Frida wewe? Kaka watu Wisdom hana hata matatizo.
Juzi kati tu hapo katoka kukwambia akutolee barua, akuoe, muishi maisha. Unataka nini mama? Shida yako ni nini? Maana sikuelewi. Boom boom, out of the blue umemwacha. Kweli?
Yaani Diva, sijaja hapo kukuomba ushauri tena. Yaani nimekuja kukufikishia taarifa kwamba mimi na Wisdom basi.
For crying out loud. I have no more to say. Kama mwenyewe ndio umeamua, as you wish that others follows you.
Na akija tena hapa, mwambie kabisa kama mimi na mtu wangu na nampenda yeye, simtaki tena.
Hey, for crying out loud. Kwa binadamu tunachokitaka hata tufahamu. Kwa hiyo ndo uamuzi wako.
Diva, taarifa ndio hiyo. Sina la ziada. Kwa hiyo akija utamwambia hivyo.
Kwa hiyo ndo naenda.
Ndio.
Haya mama, wasalimie. Ah, Frida hapana. Kamshinda tabia. Wewe Neli wewe. Unampenda kweli Wisdom kweli? Usije ukawa unamwekea tu kaka watu.
Sasa Diva, hapo ambacho ukiamini ni kipi? Eh? Yaani mimi mpaka nimetoka kwangu, nimekuja kwako na uhakika na hilo swala. For sure mimi nampenda sana. Saidie bwana.
Hivi unajua yule jamaa wangu amepitia mihangaiko mingi sana, misukosuko mingi sana. Isije ikawa tu umemuona kirangi kile, vinywele vile shombe shombe, ukajua mjukuu wa Kibaresa shoga, ukataka kuingia mitini, kumbe kaka watu huna shida naye.
Diva, mimi siwezi kumuumiza.